Kuongea, kujibu kwa hoja. Mimi ninaweza nikakushinda kwa majibu ya hoja, kwa sababu nguvu inayoniongoza ya madhabahu ninayotumikia ina uwezo wa kuniwezesha kunipa maneno ya kukunyamazisha. Yesu alisema hivi, nitawapa kinywa chenye hekima, wala hakuna mtu atakayeweza kushindana naye, akimaanisha kwamba madhabahu yake ina uwezo kukupa maneno ya hekima kunyamazisha maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sisi tumepewa kinywa chenye nguvu? Kwa sababu tunaye Mungu mwenye nguvu na neno lake lina nguvu kutiisha mamlaka zote. Soma kitabu cha Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19, anasema tazama, nimewapa mamlaka juu ya pepo wachafu, nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa hivyo ile mamlaka ndiyo iliyotupa sisi nguvu na uwezo juu ya mamlaka zingine, na ndio maana mimi nikipambana na mchawi haniwezi, nikipambana na chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu hakiniwezi, kwa sababu ya nguvu ya madhabahu ninayotumikia, na ndio inayotoa majibu. Amen. Watu wengine wanaweza kusema unajidai, lakini si tumeona watu wakifunguliwa, tumeona Mungu akiwaponya watu kupitia nguvu ya madhabahu tunayotumikia. Kwa hivyo leo tukiomba maombi ya vita kupitia nguvu ya madhabahu, basi hakuna kitu chochote kinachoweza kutushinda. Kitabu cha Warumi sura ya 30 na ngoja turudi kwa kitabu cha Warumi sura ya 8. Ukianzia mstari wa 31 unasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu? Hayupo. Ni kweli sio kweli? Hayupo ambaye anaweza kuwa juu, na hakuna chochote kinachoweza kuwa juu. Mstari wa 37. Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, aliyetupa mamlaka juu ya vita vyovyote, juu ya hali zozote. Na leo unaona ulimwengu jinsi ulivyo, hali ya uchumi imedhoofika. Ni kweli sio kweli? Maisha yamekuwa magumu. Kuna watu wengine hawajui kwa nini shida zimeinuka, hali ngumu imeinuka. Ili Mungu apime ni nani ambaye atamwelekea Ibilisi au shetani atamwangukia na kumsujudia ili ampe. Sisi tunashinda. Biblia inasema ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu. Dhiki, tabu, shida na njaa, Haleluya! Kazi leo ipo. Maombi ya vita ya nguvu ya madhabahu itawatetemesha wale waliodhani wewe ni dhaifu, wao waliodhani umeshindwa vita, wao waliodhani watakufukuza wakukimbize, tunawakimbiza wao, maana sauti inaunguruma. Ukinisikia usiku mahubiri ya mwaka 2015 utafikiri nahubiri leo. Sauti haijawahi kubadilika. Ikiunguruma, inaunguruma, inatetemesha mapepo, inatetemesha magonjwa, inatetemesha maadui, inatetemesha watesi. Zaburi ya 35 nasema pigana nao wanaopigana nasi, shindana nao wanaoshindana nasi. Watashindana lakini hawatatushinda, maana madhabahu tulionayo sio ya kawaida. Kama hii wawepo nani? Tulishamaliza kazi, tulishamaliza, tunafagia. Kwani nyumba ukihamia unaachaga kufagia na kupiga deki? Unaacha? Ulipooga asubuhi, jioni utaoga. Ukinyosha, ukifua nguo unaacha kunyosha. Yote hiyo ni maandalizi ya kesho, ni usafi wako. Na sisi hapa tunafanya usafi kwenye nyumba yetu iwe safi, kwa sababu Biblia inaniambia hivi, wasemapo amani amani, ndipo uharibifu huwajilia. Huwezi ukasema tuliomba jana, sasa leo tuache. Yesu anatuambia imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Kila siku tunaomba, hatuombi kwa sababu tunamuogopa shetani, bali ni tunatimiza agizo kwamba tumwombe Mungu pasipo kukoma wala kukata tamaa. Tazama, madhabahu haishagi moto. Hamjaelewa bado. Sikiliza, madhabahu ya Musa, wakaja manabii wote waliosimama na makuhani wote, madhabahu hata siku moja moto haukuzima. Ulizima au haukuzima? Aha, Yesu ambaye ni madhabahu yetu. Umeshaona hata tumeacha kuhubiri habari za Yesu, moto unawaka madhabahu. Na ndio maana Mungu anaitwa moto ulao usiozimika. Na leo tunawasha moto kuhakikisha madhabahu zingine zinateketezwa. Tukasome kabla ya kitabu cha Zaburi 144, tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 18 mstari wa 20. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Sikiliza, kuna madhabahu mbili hapa. Madhabahu ya Mungu aliye hai ajibuye kwa moto, na kuna madhabahu ya shetani ya Mungu Baali ambayo Anaumia. Maana hawa wameitwa wakakusanyika manabii wote, lakini akaona ndani yao hawana madhabahu iliyo kweli na Mungu wa kweli hayupo. Wana sita sita, wakiwa na mawazo mawili, Mungu wa Israeli au Mungu wa Baali. Kama leo watu wengi walivyo kwenye nyumba za ibada wanaingia, lakini bado wanatumikia miungu mingine, bado wanatumia vidawa vya kulamba, vya kuweka chini ya ulimi ili wapendwe. Mpendwa, nataka nikwambie hakuna dawa ya kupendwa wala hakuna limbwata. Ni tabia yako nzuri. Mwanamke ukiwa na tabia nzuri utapendwa tu. Unasema na uzuri unachangia. Kuna wengine hata hawana uzuri wa sura, lakini wana uzuri wa tabia. Huo ndio unafanya mtu avumiliwe, apendwe na anunuliwe na manguo, kwa sababu anajua namna ya kuhandle hair. Sasa watu hawa wamekusanyana, wanasema tunataka tumtolee Mungu dhabihu. Eliya akawaambia, nileteeni ng'ombe wawili na kila mmoja atengeneze madhabahu yake. Mimi nitatengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai, na nyinyi tengeneza madhabahu yenu ya Mungu wenu. Sitaki kurudi, mtasoma wenyewe. Wakajenga madhabahu. Eliya alikuwa peke yake na watumishi wake, hao wako 450 na watu wao wengi. Kwa kuwa wengi hakumaanishi mna Mungu. Hamjanielewa bado. Kelele nyingi za kuita Mungu alafu Mungu asikii wala hajibu, hamaanishi kwamba mna Mungu kwa sababu mko wengi mnapiga kelele nyingi. Basi Eliya akachinja ng'ombe wake akamweka juu ya madhabahu, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, Elia siku ile alijulikana katika Israeli kwamba ni nani? Nabii wa Bwana. Na leo lazima ajulikane kuna mtu wa Mungu Kahama. Wale watu walikuwa wanasema sema ovyo, wapo wamekufa. Wamefanyaje? Si kwa sababu tunawatakia wafe, wanajiua wenyewe kwa tabia yao mbaya ya kumkataa Mungu wa kweli. Lazima waganje. Kuna siku moja niliitwa kwenye msiba fulani, ndio nilikuwa nafikiri sio wangapi, natumiwa message hapa, baba mtumishi fulani amefariki, rafiki yako mpendwa. Alikuwa rafiki yangu wa wapi? Wakati mimi napingana na mafuta, napelekwa polisi, yeye ndiye alikuwa bodyguard anamlinda yule mtu. Hapo anasema yule hafai kabisa, anakupinga wewe nabii wa Bwana. Sasa hivi akaishia kutuma rambirambi na hela. Wengine wamemtoa kafara. Unajua ukijipendekeza kwenye madhabahu zingine wanakutoa. Madhabahu zingine huwa zinalipiza visasi. Ukijipeleka kimbelembele, hujui madhabahu yao inajibu ni kwa nini. Wanakutoa nini? Wanakutoa kafara. Siku nyingine wameshazika kusema, tunakusubiri baba uje. Mtu alikuwa ananisema vibaya eti. Na mimi na akili bwana, na moyo pia na wewe. Tuseme ukweli hata kama Biblia inasema wapendeni adui zenu. Kweli mtu alikuwa ananisema kwamba mimi sio mtu wa Mungu, mwongo tu, kazi yake wivu, anawapinga watu wapakwa mafuta. Mafuta ya nini? Hayo sio mafuta. Haleluya, hayo sio mafuta. Haleluya. Nikasema nitakuja Mungu akinipa kibali. Sijaenda. Sija. Unajua lazima usikie amani ya Kristo ya moyo. Ukijipeleka ndio siku wanakuja kumalizia na wewe. Unajua wanafanya ndio siku wanasema kajileta na tulikuwa tunamsubiri. Karibu maji. Wewe wanapenda kula.
Hawezi kubadilisha mifumo hii, hawezi kuondoa watawala hawa, hawezi kuondoa udhalimu huu, hawezi kuondoa manyanyaso haya. Hapa tukifika saa 12 wanachukua umeme wao, sio na upeleka wapi? Unajiuliza sasa, huu umeme wanaokata kuna maana mwingine wanawagawia Wachina, Wahindi, Waarabu. Nikasema iko haja kanisa lianze kuomba kwa namna nyingine, tumuombe Mungu kwa namna nyingine. Unajua, unaweza kuwa unamuita Mungu ambaye hasikii, kalala, kaenda chooni, kaenda sokoni.
Alikuwa na akili sana Elia. Unajua mtu akiwa na Mungu ndani yake lazima uwe na akili.